Kwa mtazamo wa nje, vuguvugu la Linda Mwananchi linaonekana kwamba imara na shwari, likiwaleta pamoja viongozi walio na lengo la pamoja la kumng'oa Ikuluni Rais William Ruto na kuunda upya mustakabali wa nchi kulingana na matarajio ya wafuasi wao.
Hata hivyo, taarifa za ndani zinaonyesha picha tofauti.
Wanadai kwamba ama kuna madai ambayo yameibuka kwamba Linda Mwananchi sasa si vuguvugu lenye umoja kama linavyoonekana, na kwamba nyuma ya pazia ya mshikamano huo wa hadharani basi wapo viongozi ambao wanafuatilia maslahi yao ya kisiasa, au tuseme wanalinda maslahi yao binafsi ya kisiasa.
Na wandani wanasema kimoyomoyo kuwa vuguvugu hilo lina mpasuko.
Huyu hapa David Mdhoka akichambua ndani nje ya Linda Mwananchi.
Kwa wafuasi wengi wa vuguvugu hili jipya, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna si tu sura ya Linda Mwananchi, bali pia ndiye kiongozi wake. Wafuasi wake shakiki wanadhania kuwa na ubavu wa kuwa rais au naibu parapanda ya 2027 itakapolia.
Mimi nimetembea na Sifuna Kenya mzima. Wajaluo wamekubali, Wakisii wamekubali, Wakikuyu wamekubali, Wakamba wamekubali, kila kabila imekubali.
Sasa tumkubalie, tutembee na Sifuna, tuende kila mahali, tushikane na watu wengine, tutafute Kalonzo, tutafute Matiang'i, tutafute Wamunyoro, tutalete Orengo.
Saa hii nasikia mnasema mnataka kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua?
Lakini je, hali ndiyo ilivyo kweli? Je, Sifuna anaungwa mkono kwa kauli moja na vinara wengine wa Linda Mwananchi au kuna chembechembe za ushindani wa ndani kwa ndani?
Katibu mkuu ya ODM ni nani?
Wapo vigogo kama James Bob Aggrey Orengo ambaye ana tajriba pevu na inawezekana pia anataka apewe ridhaa na Linda Mwananchi kupeperusha bendera ya safari ya Ikulu mwaka ujao.
Kwa sababu Oburu hawezi. Sasa Orengo is the acting party leader of ODM. Asante.
Hata hivyo, huku Sifuna akiibuka kuwa sura ya vuguvugu hilo, inaonekana gavana huyo wa Siaya amelazimika kutathmini upya karata zake za kisiasa.
Ruto alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, na Raila akasema usiue watu, usiue vijana. Ruto anaua vijana maui.
Kisha yupo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye anamezea mate ugavana wa Nairobi na anajulikana kwa kauli mbiu yake baada ya baba ni babu, akimaanisha kwamba baada ya Raila Odinga kuondoka kwenye siasa ni yeye anafaa kuchukua uongozi wa ODM na hatimaye kuongoza safu ya upinzani kuelekea ushindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka ujao.
After baba ni babu. Na tunasema ni babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Babu akiondoka kwenye mjadala huo, anaingia mbunge wa Saboti Caleb Amisi ambaye mara kwa mara amesisitiza kuwa yeye ndiye mwanzilishi wa Linda Mwananchi.
Mimi nilianza kuimba one term mbele ya baba. I met Baba and I told him, I know you've chosen to go to broad-based. Allow me to have a different trajectory. And he told me, yes, endelea. Si mnajua baba alikuwa ananipenda ama hamjui? Mpaka niwaambie vitu ndogo ndogo kama hizo.
Kauli hiyo inaonekana kuwa ya makusudi na yenye uzito wa kisiasa, ikiashiria anataka ubwana katika Linda Mwananchi.
And the Baba allowed me to form a movement called Kenya Moja that has now become Linda Mwananchi. That was a directive from Raila Odinga.
Hata hivyo, kama ilivyo kwa Babu, Amisi naye anaonekana kutambua kuongezeka kwa ushawishi wa Sifuna ndani ya vuguvugu hilo, na tangu wakati huu ameonyesha kumuunga mkono Edwin Sifuna.
So I have a responsibility to prefect Linda Mwananchi when it goes wrong, na warudisha na waambia this was the road. Sawa sawa. I am the founder, I am the originator of the idea together with Baba Raila Odinga.
Nyuma yako kuna kifo.
Maswali pia yameibuka kuhusu sababu za gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kujiunga na Linda Mwananchi na kutangaza kuwa Sifuna tosha.
Mimi niko katika mlengo wa Linda Mwananchi wa Sifuna.
President Ruto ni rafiki wangu wa miaka mingi. Wakati alianza siasa yake kule Mlima, nilikuwa mbunge wa Kiharu na nilimweza kusukuma yeye. Lakini wajua siasa wakati mwingine si urafiki.
Baadhi ya maswali hayo yametoka ndani ya Linda Mwananchi yenyewe.
Hii ndio mlituletea Ruto bwana, mlituletea mtu mwingine. Mturuhusu tuwapa? Tuliwaambia Ruto aende mkakataa. Mkasema mwizi wetu. Tena mtuletee mwizi mwingine my friend. Mtapatana na Caleb, nitawanyorosha, nitawanyorosha.
Mengine yametoka pande ya upinzani kufuatia Linda Mwananchi kuashiria wako tayari kushirikiana na vinara wa pande hiyo.
We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are and how the campaign is being done. It's a local campaign with local issues, and we would like it to remain that way. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou.
Kauli mbalimbali zinachora taswira ya vuguvugu ambalo linaonyesha kuwa liko pamoja licha ya mkinzano wa maslahi ya kisiasa. Ikiwa Linda Mwananchi itasalia imara hadi debeni, inasalia kuonekana. David Muthoka, NTV, Nairobi.